Koi, umetoka Mijigo Makakakoi. Mke wako yuko wapi? Unaweza ukaniletea mke wako kabisa? Mama yako yuko hapa? Mama yako ni nani? Ndio wewe. Mke wako unaweza ukaniletea? Mama, huyu ni kijana wako? Mamako kabisa aliyekuzaa. Mama, njoo hapa. Njoo hapa. Huyu ni kijana wako?
Jana nilileta kule Moshi, ameondoka mwaka 2021.
Usilie.
Jana nikaenda kumtafuta nikamleta. Ni wa kwangu kabisa, wa kwanza kwangu.
Wa kwako kabisa wa kwanza.
Wa kwanza kwangu.
Njoo. Anaweza mwana wa Mungu. Anaweza, anaweza. Anaweza mwana wa Mungu. Anaweza, anaweza.
Anaweza mwana wa Mungu.
Imba naweza.
Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu.
Anaweza, anaweza. Haleluya.
Anaweza,
Anaweza, anaweza.
anaweza mwana wa Mungu.
Imba naweza.
Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu.
Anaweza, weza mwana wa Mungu. Imba naweza, anaweza, anaweza.
Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu.
Nisikilize, huyu ndugu unamwangalia sasa hivi hapa, Mungu ananiambia mke alionayo anapanga kumuondoka, kumwacha, maisha akose kabisa. Huyu alikuwa na kitu kizuri sana, alikuwa na neema na nyota ya mafanikio. Akili yake imechukuliwa akiwa shuleni. Mimi naonyeshwa shule, nywele za kichwa ndio zimechukuliwa. Zilipochukuliwa hajitambui hata alipapa alipo. Mungu akaniambia hata akifanya kazi pesa zake zinaenda kwenye pombe tu. Unaona, matatizo yameibuka, kuna mtu anatumia nyota yake. Unaona, hapa alipo hana maisha huyu. Hana fahamu ya kuangalia mtoto, hana fahamu ya kukumbuka mume, hana fahamu ya kukumbuka mama. Yaani huyu tayari wameshamuua. Na nataka nimrudishe nyumbani kwa jina la Yesu. Wachawi wafe wasife, tuwapige wasipigwe. Sema fire! Sema fire! Sema fire! Sema fire! Sema kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila pepo, kila roho, mauti yeyote. Nyanyua, nyanyua, nyanyua niondoe matatizo, nyanyua niondoe mapepo kwa jina la Yesu. Ouch! Achia mwili wa mwanaume, achia mwili wa mwanaume. Kila pepo, kila aliyechukua nyota yake, kila aliyeharibu kizazi cha mama yake, kila aliyeharibu kizazi cha kwake, every, kila pepo, kila dima aliyekaa kwenye mwili wa huyu ndugu, ninaangamiza kwa jina la Yesu. Nishikia tumbo lake, nyosha mikono juu, sema kwa jina la Yesu, kila nguvu za giza zinazofanya kazi leo zirudi zilikotoka.
Kwa jina la Yesu, kila nguvu za giza zinazofanya kazi leo zirudi zilikotoka.
Wananifanyaje?
Shika tumbo la mwanamke, shika tumbo la mwanamke. Kila kifungo kinachofanya kazi kwenye familia, natuma radi za moto.
Wananiua na watoto.
Wakati naombea hawa, kama una ndugu ni mlevi au una kijana ambaye ni mlevi, shika tumbo lako.
Wanafanya
Au una kaka ambaye ni mlevi, shika tumbo lako. Au una kaka ambaye hayuko salama kwenye familia. Kumbuka huyu Mungu ananiambia ndio lango kwenye familia, ndio mzaliwa wa kwanza, ameshaharibiwa, wengine wote hawana maisha. Kwa hiyo tumbo la huyu mwanamke halina maisha. Yeye kila siku ni wakulia. Shika tumbo lako, sema kila roho, kila madhabahu, kila nguvu za giza
Kila madhabahu,
Moto, tunawasha moto huko nilikotoka.
Tunawasha moto. Tunawasha moto. Huko nilikotoka.
Shika tumbo lako. Kuna mtu yuko hapa, kaka yake naye anapita kipindi kigumu, na ndoa ya kaka yake haiko salama. Ndiyo, ndoa ya kaka yake haiko salama. Naona katika ulimwengu wa roho ndoa ya kaka yake haiko salama. Ninaona madhabahu inayoniambia hivi, Elisha, usifanye maombi haya, ni hatari. Tumekamata malango, tumekamata malango. Nawasha moto, ninaangamiza kila madhabahu, ninaangamiza kila madhabahu. Mzaliwa wa kwanza yote aliyekamatwa, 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 iwe kwenye uchumi, iwe kwenye biashara yako, iwe kazi ya mikono yako, leo navua roho ya madeni na roho ya mateso katika anga yako. Yeyote anayezuia vitu vyako, yeyote aliyeiba mikono yako, natabiri kinabii, leo nakupa kipawa, leo nakupa nguvu. Rapashakoriama Isa Koriama. Roho Mtakatifu, asante. Asante Roho Mtakatifu unayeponya ardhi yake, unayeponya kazi ya mikono yake. Asante Roho Mtakatifu unayeshika tumbo lako la uzazi. Kwa jina la Yesu, huyo mzaliwa wa kwanza ambaye ndiye lango la familia, huyo mzaliwa wa kwanza ambaye ana vita kwenye masomo, huyo mzaliwa wa kwanza ambaye ana vita, wameona anachokibeba. Natuma radi za moto, natuma radi za moto, natuma radi za moto. Huyo mzaliwa wa kwanza ambaye yuko shuleni, huyo mzaliwa wa kwanza ambaye ameonekana atakuja kubeba familia, ambaye ameonekana na uchungu na familia, ambaye ana vita kwenye masomo, ambaye ana vita kwenye familia, ana vita ya magonjwa, ana vita, ana vita. Natuma radi za moto sasa hivi popote alipo, hata kama umemwacha nyumbani, hata kama yuko eneo hili, hata kama yuko shuleni, nguvu za Mungu zinapita. Narudisha vilivyoibiwa, narudisha vilivyoibiwa, narudisha vilivyoibiwa. Kila ugonjwa uliokaa kwenye kichwa, kila ugonjwa uliokaa kwenye tumbo, kila ugonjwa uliokaa kwenye moyo, kila ugonjwa. Shika tumbo lako. Nisikie, kama uko hapo na mzaliwa wa kwanza anayesoma na anakuwa haeleweki, weka mkono kwenye paji la uso. Tukiwa hapa kuna nguvu itasafiri. Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Nguvu yoyote na madhabahu yoyote, bado namuona mtu ana uchungu na familia mama yake, kaka yake, kaka yake huyu hapa, kaka yake anatamani kujua, maana wifi aliyenayo ni shida, wifi aliyenayo ni shida, uzao wake wa kwanza na matatizo. Kaka, naona kifo kinaandaliwa kwake, na mwanamke aliyemwoa ana shida, akona shida, ana shida katika ulimwengu wa roho. Hiyo ndoa imeshasambaratishwa. Weka tu mkono juu, shika tu popote pale kwa niaba ya mtoto wako. Kama umeolewa na huko kwenu, yani umeachana na mume, yani una mtoto ambaye amerudi nyumbani, shika paji la uso. Katika ulimwengu wa roho kuna ushindani mkubwa. Anaweza akafa yeye huyo aliyekuja nyumbani au mume wake, anaweza akafa yeye au mume wake. Roho ya faraka iliyosababisha atoke kwenye hiyo boma, ndio hiyo hiyo roho inatafuta waingie kwenye jeneza. Ninakasia, ninapasua kila jeneza, nakataa kila mikataba na kila roho za mauti. Jesus. Sasa nakupa kibali, utafute, upenye kwa viwango. Mungu anayerehemu uzao wa mama yako yupo hapo, umesimama kwa niaba ya uzao wa mama yako. Mwanangu, leo nakutenga na kila madhabahu ya maumivu, na kutenganisha na kila madhabahu ya majonzi, na kutenganisha na kila madhabahu ya mateso. Tumbo lilolala halitakuwa la mateso. Kama aliyekuzaa akakutelekeza alikuwa wa mateso, leo nakata hiyo cheni kwako, hautakuwa tena wa mateso. Vilio vyako vimefika kwa Mungu. Naanza kukupa amani, furaha na kibali mbele ya watu usiowatarajiwa. Kuanzia leo Mbele yako tena sahihi, utasahau mateso haya. Asante Bwana kwa ajili ya utukufu wako uliofanya kwa na kutamkia kila roho ambayo ilikuwa inafanya kazi isifanye tena kazi. Baba, asante.
Lakini nilienda kuleta jana Moshi.
Yuko wapi? Njoo hapa ndugu. Njoo hapa. Nataka mtu huyu arudi tena. Wangapi wanakumbuka yule baba aliyekuja? Yule naye alikuwa mlevi mpaka anampiga mama yake. Wangapi wanakumbuka? Wangapi mnamkumbuka eh? Yule ambaye alikuwa siku hizi wameponywa warudi tena. Yule mama alikuwa anachochea chochea, alipoona mambo kilia akapumzisha. Mnakumbuka? Alikuwa anaitwa nani? Eh? Anaitwa Paulo. Siku hizi kuna siku nilimwona tena akuja hapa. Ameacha kisu ampige mama yake. Nilimwona juzi yule dada wakati nakuja kanisani, amependezaje? Anaitwa Stella. Nakata we. Mungu ukiangalia ikipigwa brush unaukata we. Sema unaukata we. Mwambieni we asije akajisahau. Fisi hayuko mbali. Unapotendewa usije ukasahau madhabahu. Sema amen. Sasa angalia huyu ameenda kuokota, umeenda kumtoa Moshi.
Moshi Maimoria.
Wapi?
Maimoria.
Maimoria. Ana muda gani tangu hajaja nyumbani?
Mwaka 2021 mwezi wa 4.
Amekataa nyumbani. Hayuko hapa. Lakini tangu sasa ambaye amesimama kwenye madhabahu, kuna nguvu inaanza kufanya operation kumrudisha katika jina la Yesu. Sema amen. Unaweza ukanitia mke wake?
Nitatafuta.
Mtafute popote pale alipo, njoo naye hapa.
Hamna shida.
Utanitii? Utanisikiliza?
Kabisa.
Nakumbuka yule alikuja anaitwa Paulo. Mama akasema, ananiua, ananiua, nimeshamlani. Alaaniwi mtu hapa, lazima abarikiwe mtu hapa. Maana hakuna mtu anapenda kunywa pombe. Anaitwa nani? Msema anaitwa nani? Paulo. Anaitwa Paulo na nani? Nikamwambia kamlete mamako na nani? Si ndivyo jamani? Si ameacha pombe? Mama nani anamfahamu inaonekana. Unamfahamu? Ameacha pombe. Kabisa. Amekuwa mzee.
Amekuwa mzuri kabisa kabisa.
Kabisa. Na alikuwa anampiga mamake.
Alikuwa anampiga usiku kucha, mamake alikuwa halali, lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu, anaendelea vizuri, anaangalia kabisa kabisa,
Na angalia familia yake. Anafanya vibarua vyake. Mama naye ameanza kuteleza.
ndio.
Wangapi wanakumbuka alikuja ni mwanamke alikuwa kwao, nikaunganisha hapo akarudi. Sasa hivi yuko kilia. Sasa huyu ni zaidi. Mama, mwangalie huyu mwanaume. Nataka nimkabidhi nyota ya biashara ya kazi zake. Huyu yani huyu ni tajiri. Alipo ni mzaliwa wa kwanza.
Wa kwanza.
Wa kwanza ndio.
Wa kwanza.
Alipoonekana na akili kapinduliwa. Kuna vitu vimefanyika huko.
Kabisa.
Vilipofanyika huyu hata yani hata kununua nguo huyu anunui, huyu hapa. Hata wazo la kununua nguo hana.
Ni kweli.
Yaani anaweza kapata pesa hata kununua kiatu chake hanunui. Yaani unataka sasa ukishafikia hatua hiyo unategemea nini? Mimi naonyeshwa mwanamke aliyoko naye, ana mke na watoto wawili.
Ana mke wa watoto wawili.
Huyo mwanamke anapanga kuondoka.
Kweli. Ameacha.
Amechoka. Nimesema anajuta kwani nimeolewa. Bora asiye na mume. Nataka nimrudishie huyo mwanamke tumaini tena. Nitamleta lini?
Yawezekana baada ya Jumatano.
Jumatano. Mzee, unataka kupona?
Kabisa.
Kabisa.
Nimetoka kuteseka.
Umechoka.
Ndio.
Na wewe mwenyewe unachukia hali.
Nachukia sana sana sana.
Sana sana. Niletea mke wako na wewe baadaye mpigie simu, kuna maelekezo nitawapa. Sawa? Amen.